Kwamba unaposahauliwa na watu, watu wa karibu, marafiki, ndugu, jamaa wa karibu ambao pengine ulikuwa na mahusiano nao ya karibu, ya kindugu, ya kifamilia. Hiyo ni hatua mojawapo ya kukuonyesha kwamba kuna kitu Mungu anataka kukifanya juu yako kitakachowafanya wale ndugu zako na marafiki zako na jamaa wa karibu waliokusahau wapate kukukumbuka. Usisahau kwamba yule mfalme Daudi aliyekuwa amesahaulika na ndugu zake na baba yake na familia yake kwamba yuko porini, ndiye Mungu aliyemkusudia amwinue kuwa mfalme wa kuikomboa Israeli. Na pia usisahau kwamba yule Yusufu aliyetupwa shimoni na kuuza utumwani, baadaye ndiye anasimama kuwa ni waziri mkuu wa kuikomboa nchi ya Israeli. Kwa hiyo kusahauliwa ni mojawapo ya namna ambavyo Mungu anakuwa ameficha kitu ndani yako ambacho baada ya kukumbukwa au baada ya Mungu kukufunua na kukuinua, ndugu zako wataweza kutambua na kujua ni kitu gani kilichomo ndani yako. Usikate tamaa unapoona ndugu wamekusahau, jamaa wamekusahau, wengine wamefuta namba zako, wengine wanaona tu kwamba wewe ni mtu ambaye upo tu. Sawa, upo kwa wakati huu, lakini kusudi la Mungu lililopo ndani yako ni kubwa kuliko hayo maneno ya watu wanaokuongelewa, ni kubwa kuliko hao watu waliokusahau. Kwa hiyo usiogope kusahauliwa na watu, usiogope kuachwa peke yako, usiogope hata kubaki peke yako wakati wa shida na majaribu. Uelewe ya kwamba pale Mungu atakapojifunua ndani yako, wale waliokuwa wamekufukia, waliokuwa wamekusahau, waliokuwa wamekuacha kana kwamba haufai, watamtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anapomuinua mtu na ushuhuda wake unadhihirika pale, na Mungu anapomfunua mtu ndipo ukuu wake na uweza wake unathibitika pale, na ndipo hata wale watu ambao hawakuamini kwamba Mungu ni mkuu, anaweza kufanya mambo makuu, watakapokuijia na kukuuliza ya kwamba umewezaje, usije ukainua kichwa, waambie nimeweza kwa sababu ya Mungu, nimeweza kwa ajili ya uweza wa Mungu. Ni Mungu pekee aliyekuwezesha katika hayo. Usiogope, kaza buti. Kukataliwa na kuachwa na kusimangwa ni moja ya kitu muhimu kinachoweza kukuvusha hatua ya kuendeleza mapambano, ili ujue kwamba katika dunia hii hakuna mwanadamu unayeweza kumtegemea akakufikisha kwenye ndoto unayotaka kuifikia, ila ni Mungu peke yake atakayekufikisha pale unapotaka kufika, kwa sababu our destiny, ndoto zetu na maono yetu na hatima zetu hazipo mikononi mwa watu, zipo mikononi mwa Mungu. Usisahau hilo.